Waulize wanandoa, wanandoa punga mikono namna hii. Umewahi kuona ule unyenyekevu wakati wa uchumba? Ule ni wa maigizo. Mtu anapokuwa katika uchumba, kwenye mahusiano ya mwanzo, kila mmoja ni mnyenyekevu, lakini ule unyenyekevu sio uhalisia, ni pretend. Yani mtu ana pretend kitu ambacho hakipo ndani, ni wa maigizo. Ukimwona tu mwenzako mbele, unavaa uhusika fulani hivi wa unyenyekevu, unakuwa mpole, unabadilisha kusema, unabadilisha kila kitu, mpaka wakati mwingine kucheka, unabadilisha kila kitu, yani unakuwa mpole kweli kweli, mpaka mwenzako anasema nilichelewa wapi kupata kiumbe kama huyu. Kiasi kwamba hata mkitoka auti, mwenzako akikukanyaga, wewe uliyekanyagwa ndio unamuomba msamaha mkanyagaji. Unasema samani, niliweka mguu vibaya, na yeye anasema samani, sikuona chini. Yani wote ni wapole, ule upole na ule unyenyekevu ni wa maigizo. Mnakuja kuoana wapole kabisa, baba akitoka kazini ni moja kwa moja nyumbani, mpaka mama anasema mmetoka, anasema nilivyotoka tu nikajua we ni mpweke, kwa hiyo nikaona niwahi mara moja. Anawahi mara moja nyumbani, anakuja na lambo nyeusi, imebeba zawadi, imebeba vitu vingi. Ule usifikirie kama ni upendo, ni maigizo ya mwanzo. Mtu mwenyewe msubirie baadaye ndio utamfahamu yeye yukoje. Mnakaa mwaka, huyu mwigizaji anaanza kuchoka. Unashangaa alikuwa anafika nyumbani saa 10, saa 11 akitoka kazini, leo anaingia saa 2. Unamuuliza leo mlichelewa? Anasema tulitoka muda ule ule. Mbona leo? Anasema na wewe kwani mimi niwe nashinda hapa nimekuwa paka? Mimi unajiuliza sasa hii imetoka wapi tena hii? Zamani alikuwa anakushirikisha akipata mshahara, leo hata mshahara huoni, mambo yanaenda kimya kimya. Zamani alikuwa anakushirikisha vitu fulani fulani, mwigizaji amechoka. Ukimkanyaga unaambulia tusi moja la nguvu mpaka unashangaa ni yule ambaye alikuwa ananiomba msamaha nikimkanyaga, leo amekuwa tofauti. Mwigizaji siku zote huchoka. Kwa hiyo unyenyekevu wa maigizo utakuchosha. Unyenyekevu ni kitu kinachotoka ndani. Lazima hofu ya Mungu iwepo ndani, na hofu ya Mungu haiji yenyewe. Lazima ukutane na neno la Kristo likubadilishe, na neno la Kristo likikubadilisha, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya.